Unadhani unatengeneza maisha aina gani, Carlos? Unataka kumwoa Ana, lakini moyo wako wote uko kwa Anita. Hivi unatengeneza maisha aina gani, mwanangu?
Wewe unajali nini mzee?
Najali familia yangu. Wewe ni mtoto wangu, mtoto wangu wa kiume, tegemeo langu.
Nyamaza! Nyamaza. Narudi kazini. Nadhani nitakuwa huko mpaka kesho asubuhi.
Tangu urudi safarini umekuwa busy sana, na sio kawaida yako kurudi ofisini usiku.
Unajaribu kusema nini, Debora?
Unaenda kwa huyo mwanamke wako eh? Thomas, wewe ni mwanaume, siwezi kukuchunga kama mtoto. Naomba unipe muda japo kidogo tu mimi na mtoto wako.
Mimi na wewe tumeshakuwa na muda wa kutosha. Debora, unapaswa kukubali talaka na kuniacha huru. Nimechoka kusikia hiyo kauli yako. Eti unajali familia yako. Familia ipi? Tangu lini wewe ukajali kuhusu familia?
Carlos.
Kama ulikuwa unajali familia, ungekuwa unaondoka usiku na kwenda kwa wanawake zako na kumwacha mama yangu nikiwa mdogo nashuhudia kila kitu. Kama ambavyo hukujali familia aliyokupa marehemu mama yangu mzazi Debora, ndivyo ambavyo hujali familia anayokupa huyu mama yangu mbele yako. Kama kweli unajali familia, basi utaungana na mama kuandaa ndoa yangu na Ana, na utahakikisha na kuwa mwenyekiti wa kampuni hata kama Jacob hataki. Kama kweli wewe ni baba, basi nenda kinyume na Jacob hata mara moja kwa ajili yangu. Mara moja kwa ajili ya mwanao. Nitaenda kulala kwa Anita.